Asante sana ndugu mtangazaji. Kimsingi taarifa za kushikiliwa kwa mwandishi wa chombo cha Tanzania Daima tulizipata jana tarehe 8 mwezi wa 8 majira ya saa 12 hivi kasoro. Na mimi nilipata message moja kwa moja kutoka kwake, na inavyoonekana kwamba wakati ameshikwa kabla hajaingizwa korokoroni aliweza kunitext message ambayo ilinipa taarifa ya kwamba ameshikwa na jeshi la polisi, na mazingira ni kwamba alikuwa kwenye mkutano ule wa kampeni za siasa za Chama cha Demokrasia na Maendeleo katika wilaya ya Tarime. Kwa hiyo tulipata taarifa wakati huo, na mara nilipopata ujumbe huo nilimtafuta kwenye simu akawa hapatikani tena. Lakini nilichokwenda zaidi katika kuhakikisha hilo, nilianza kuwapigia watu ambao wapo katika eneo lile la Tarime, na walinithibitishia kwamba kweli mwandishi wetu Sitta Tumma ameshikwa na jeshi la polisi hapo Tarime. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa hizo tuliamua sasa kupeana taarifa ikiwa ni waandishi wa habari kwenye magrupu yetu mbalimbali, na baadaye nilifanya jitihada za ziada za kumtafuta kamanda wa polisi wa mkoa wa Tarime Rorya, lakini simu yake ilikuwa inaita tu hazikuweza kuja kupatikana, na baadaye tukaamua kwenda mbali zaidi, tukaandika waraka maalum ambao tuliusambaza kwenye magrupu na kuandika nakala kwa IGP, yani mkuu wa jeshi la polisi Tanzania, pamoja na RPC wa Tarime Rorya. Na hadi kufikia usiku majira ya saa 3 bado mawasiliano yalikuwa magumu, na ni wazi kwamba mwandishi wetu alilala ndani. Leo asubuhi tumefanya tena majadiliano na tukawatafuta baadhi ya wawakilishi wetu waliopo katika mji wa Tarime kuweza kwenda kwa kamanda wa polisi Tarime Rorya, na hapo hadi kufikia sasa wanaendelea na majadiliano ya kuona jinsi gani ya kumpa dhamana mwandishi wetu Sitta Tumma. Kwa hiyo sisi kama chama tuzungumze tu kwamba kwanza tumesikitishwa na taarifa ambazo tulizipata za kukamatwa mwandishi huyu akiwa anatekeleza majukumu yake, na nianze labda kidogo kifafanuzi kwamba mikutano ya vyama vya siasa ni mikutano ya kisheria kwa mujibu wa sheria ile ya vyama vya siasa ya mwaka 1992, lakini vile vile suala la mwandishi wa habari kuwa katika eneo na kutafuta taarifa ni suala la kikatiba, ni uhuru wa kikatiba. Ukisoma ibara ya 18 inaeleza, na hata vile vile ibara ya 18 ya katiba inaeleza, na hata sheria ya haki ya kupata taarifa ya mwaka 2015 inaeleza. Kwa hiyo mwandishi alikuwa kwenye majukumu yake ya kimsingi. Sasa polisi walivyopiga mabomu na kuingia kwenye mitafaruku, sijajua nini kilitokea katika mikutano hiyo, ambapo mpaka polisi wakatumia nguvu ya kuamua sasa kutumia kupiga mabomu na kuwashika baadhi ya watu na wakamuunganisha mwandishi wa habari huyu Sitta Tumma. Na ninachojua katika sheria za makosa haya ya jinai pamoja na taratibu za ushughulikiaji wa makosa ya jinai, yani tunasema criminal laws and criminal procedures, zinatoa miongozo kwamba mtu unaweza ukamshika, lakini baadaye ukafanya venting ukamtambua. Na unapomtambua mtu unamuuliza kwamba wewe ni nani, mtu akikwambia mwandishi wa habari, ina maana atatoa kitambulisho chake. Kwa hiyo mwandishi wetu alijitetea na kutoa kitambulisho, lakini polisi hawakutaka kumwachia, wakawa wameamua kumweka ndani. Kwa hiyo hilo sisi tafsiri yetu linaminya uhuru wa vyombo vya habari na linaminya uhuru wa watu kupata taarifa, kwa sababu mwandishi wa habari yupo kama daraja, anatafuta taarifa kutoka sehemu moja au chanzo kimoja na kuzipeleka kwa wananchi. Kwa hiyo sisi tumesikitishwa sana kwa sababu jambo hili linaleta picha mbaya ya kwamba uhuru wa vyombo vya habari bado unaminywa, na hasa chombo kikubwa kama jeshi la polisi ambao ni wadau wetu wakubwa kabisa kwenye ufanyaji kazi, wanatumia nguvu za ziada kumshika mwandishi na kumweka ndani. Lakini vile vile tunasikitika sana kwa sababu jambo hili linachafua mahusiano yetu sisi kama waandishi wa habari pamoja na jeshi la polisi. Jeshi la polisi mara nyingi limekuwa likitumia vyombo vya habari kuelezea hali ya ulinzi na usalama. Sasa kama tunakwenda katika muktadha wa namna hii, ni wazi ya kwamba mahusiano kidogo yanakuwa yanalegalega, na sidhani kama mwisho wake utakuwa mzuri. Lakini jambo jingine ni lazima sasa tufikie sehemu vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viheshimu hizi haki za binadamu. Kushikwa mtu ni swala la kawaida, lakini haki ya mtu kupata dhamana, kuwa nje, kosa kama hili ni kosa ambalo alimfanya mtu kunyimwa dhamana. Tunashangaa kuanzia jana tumeshughulikia kwa nguvu zote kuhakikisha basi anapata dhamana na asilale nje, Lakini tumesikitika kwa kiasi kikubwa sana hakuweza kupata dhamana na ameweza kukaa ndani hadi muda huu. Sasa nini madhara yake? Madhara kwanza kwa mwandishi wa habari mwenyewe ni madhara ya kisaikolojia, anaathirika kisaikolojia. Lakini madhara mengine hatujajua alishikwa kwenye mazingira gani, huenda katika kurupushani akapata madhara ya kimwili zaidi. Na tukitoka tukikuja katika madhara ya kitasnia sasa, hii inaogofya sana kwamba waandishi wengine wataogopa sasa kuandika habari hasa zinazohusiana na haya mambo ya uchaguzi na kampeni. Na bado tunakwenda kwenye kampeni nyingi kwenye majimbo mbalimbali ambazo kampeni tunataraji waandishi wa habari ndio wangekuwa na uwezo wa kutafuta taarifa na kurusha na wananchi wakasoma. Watu watakuwa wanaogopa, waandishi wetu watakuwa wanaogopa sana kwenye hilo. Lakini vile vile ni nafasi ya vyombo vya habari, tunasema media space Tanzania, bado hili litaleta doa sana kwa kuonyesha taasisi za ndani na za nje kwamba uhuru wa vyombo vya habari umekuwa sio mzuri. Sasa tunatoa rai tu labda kwa jeshi la polisi na hasa kupitia kwa mkuu wa jeshi la polisi IGP kaka yetu Sirro, tumuombe sana kwamba ifikie sehemu tuhitaji kuwa na mazungumzo ya pamoja baina ya vyombo vya habari na jeshi la polisi, kwa sababu hili sio tukio moja. Kuna matukio kadhaa yametokea nyuma kwenye chaguzi nyingi, waandishi wananyanyaswa, waandishi wanashikwa, wanawekwa ndani, waandishi wanapigwa mabomu. Kwa hiyo tukae tujaribu kutengeneza makubaliano, memorandum of understanding, kwamba tufanye vipi kazi hasa tunapokwenda kwenye hizi chaguzi, tufanye vipi kazi kwa kuhusisha heshima ya jeshi la polisi na wadau wa habari, yani waandishi wa habari wawe salama. Lakini mwisho nitoe rai kwa wamiliki wa vyombo vya habari waandae utamaduni sasa wa kuwatambulisha waandishi wao kwa kuwanunulia hizi press jackets ambazo mwandishi akiwa katika sehemu basi ifahamike wazi kwamba huyu ni mwandishi. Akivaa ile press jacket ina maana itakuwa inasoma kwamba hiki ni chombo cha habari, inaweza ikasaidia kupunguza sintofahamu kama tukio hili ambalo limejitokeza.